Mtazamaji, ninao baadhi ya mashabiki wa ligi kuu Uingereza hapa, mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Chelsea, vile vile mashabiki wa Manchester United. Na kikubwa leo ni kwamba Arsenal amepoteza mawili kavu, na ni Arsenal ambaye kwa kweli anapigania nafasi ya nambari ya kwanza katika ligi kuu Uingereza. Ni Arsenal ambaye amekuwa akijishasha sana, na vile vile mashabiki wa Manchester United mawili dhidi ya nani? Amecheza dhidi ya nani?
Arsenal wamecheza Manchester ama Arsenal?
Manchester.
Manchester Brentford.
Brentford. Na ni mechi ambayo kwa kweli Arsenal amepoteza kiaje leo. Yaani Arsenal leo, unajua Arsenal nimezoea kuona ni Arsenal ambaye ligi hii amekuwa ameimarika sana, lakini sasa leo sijui amepoteza aje.
Arsenal leo wamepigwa na butwaa vibaya.
Nasikia ule jamaa wao Saliba, ule jamaa defender.
Wamepigwa kama mlukeni. Takataka.
Na Manchester United mchezo ulikuwaje?
Manchester United wamecheza vizuri, game iko sawa, wana improve.
Aha. Aha. Wana improve.
Wana improve sana.
Labda ligi ni ya United.
Ligi The great Manchester United, the biggest team in the whole world.
Sahi Arsenal tumeanza ligi. Sahi ndio ligi tumeanza.
Ndio tumeanza sasa hivi.
Wanasema ndio ligi imeanza.
Tuko unbeaten 3 weeks sahi.
Lakini United ambayo sasa hivi nambari na kuna namba ngapi sasa hivi?
Na katanuka. Man United.
Ah.
Sisi tumepanda, tumepanda,
Sasa tuko best.
Ah.
tumepanda.
Hapo tuko best.
Aha.
Hata tukiwa namba 20 tuko best.
Tumepanda.
Labda tuzungumzie kidogo Arsenal kupoteza leo dhidi ya Southampton.
Yeah.
Unahisi Bournemouth kunradhi.
Yeah.
Unahisi kwamba labda Arsenal ana nafasi ya kubeba ligi kuu Uingereza msimu huu?
Ni kipigo kwao, ni
Kamenyoka
Eh?
kipigo sana kwa Arsenal, na mimi kama fan wa Manchester United nafurahia wazoee, wapigwe wazoee.
Eh. Aha. Wapigwa wazoee.
Unajua Arsenal wamezoea next week, ni watu wa next week, next week, next season, next season.
Aha. Eh.
So kwa sahii wangoje tu next season, naona ni kama washapoteza ligi.
Mhm. Washapoteza.
Yeah.
Na labda tu Manchester United labda ndio mwanzo kazi imeanza, maana walikuwa wanataka kumfuta kocha. Mchezo wa leo amecheza vizuri, nimeona pale tic tac pale nini pale Casemiro na Eriksen, mchezo mzuri.
Game imekuwa sawa, game imekuwa sawa na tena ata improve, timu yake ita improve na Manchester labda watabeba ligi.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Lakini kubeba ligi, unaona kama wanaweza beba ligi kweli?
Si kuona wanabeba ligi kama si ligi Europa.
Eh. Eh. Ni mashabiki.
Unajua Manchester imezoea kubeba kikombe kama si Carabao,
Eh. Aha. Eh.
Europa, FA, lazima tutoka na kikombe.
Europa, FA. By the way. Aha. Aha.
Lakini ukiona Arsenal wanacheza wanacheza, lakini baadaye wanamalizia namba 2.
Mhm.
Lakini raundi hii labda itakuwa namba 4.
Kweli kabisa. Mm. Na labda leo nimeona ule mchezaji anaitwa ule Rasmus Højlund ndio goli lake la kwanza msimu huu katika ligi kuu Uingereza. Labda ndo mwanzo sasa Højlund tutamuona sasa akisumbua sana kwenye safu ya ushambulizi ya Manchester United.
The best striker.
The best striker.
The best striker.
Aha. Mtazamaji, ni mashabiki baadhi tu ya mashabiki wa Arsenal na vile vile wa Manchester United wanakuambia kwamba United labda ana nafasi ya kuondoka na ligi kuu Uingereza. Unahisije pale katika comment? Na niambie pale katika Sports Planet KE, unahisije kuhusiana na Manchester United kuondoka na ligi kuu Uingereza? Vile vile Arsenal leo amepoteza na wanasema kwamba walikuwa na labda wanahisi kwamba wanaweza beba ligi kuu Uingereza. Mashabiki wa Arsenal nadhani weekend hii imekuwa mbovu sana kwao. Wewe ambaye ni shabiki wa ligi kuu Uingereza, shabiki wa Liverpool, Spurs leo ameondoka na ushindi, vile vile shabiki wa Chelsea, tuambie unahisije kuhusiana na ligi kuu Uingereza? Nani unahisi kwamba anaweza kuondoka na taji? Na nikikuaga mtazamaji, nakutakia Jumamosi isiyokuwa na bughudha, na vile vile kesho tukutane mara nyingine tukiongelelea Chelsea, tukiongelelea Liverpool, Manchester City, tuone itakuwa kuwaje. Nikikuaga mtazamaji, nakutakia usiku usiokuwa na bughudha wala mtafaruku.